Sehemu iliyopita ni binti alikuwa anatuelezea basi walipokuwa wapo kwenye ibada, basi mtumishi wa Mungu akamwambia anahitaji kuongea na mamako, na mtumishi basi akaongea na mamake akamwambia mama, anahitaji kuongea na wewe juu ya binti yako. Basi waliongea nini? Tumsikilize binti anatuelezea basi nini kilichoongelewa.
Kesho yake mama akaambiwa niende kule kanisani ili niombewe. Nilipofika kule ili niombewe, nikatafuta sababu ili tu nichelewe kule ni kanisani nisiende. Mama, yani nguo ninazo za kwenda kanisani, ila kila gauni ninalolishika naliona fupi. Namwambia mama, mimi siwezi kwenda kwenye nyumba ya Mungu nimevaa nguo ya fupi. Kila nguo nayoishika yani naiona fupi, naiona mbaya. Kumbe ambaye amekaa pale nilikuwa sio mimi. Imradi tu muda uende upotee, tusifike kule kanisani mapema. Mama akana lalamikia, ananifokea, anachelewa. Lakini mimi nilikuwa sijali, nilikuwa naona kama kelele za kawaida anazonipigia kwenye masikio yangu. Tulipotoka pale nika tumevaa nguo tukaondoka tukaelekea kanisani, nikaombewa. Yule nabii hakuona kitu kwa sababu wale mapepo walikuwa wamekaa pembeni. Sikujua kwake kwa sababu wanaangalia pia wao wenyewe. Kama huyo mtumishi kweli ni wa Mungu, basi wanaweza wakaepukana. Kama huyo mtumishi sio wa Mungu, watakaa na wataweza kuongea naye huo huo muda. Wanaweza tu kuna siku mama alinichukua akanipeleka kwa huyo mtumishi. Huyo mtumishi kiukweli alikuwa sio wa Mungu. Alikuwa ni muongo, afa anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo nilipofika pale, yale yale mapepo yakawa anamwambia kwamba yani usijaribu hata kumuombea au kufanya chochote. Wewe mwambie hana mapepo au anaumwa tu. Ukifanya chochote tunaweza tukakuangamiza kwa sababu wewe mwenyewe ni sawa sawa na kundi letu. Yule mchungaji akaacha, akamwambia tu mamangu huyo ana matatizo tu ya mwenyewe ya kiafya mwenyewe, lakini sioni kama ana mapepo. Lakini yule mtumishi alikuwa wapi? Na yeye alikuwa anashirikiana na nguvu za kichawi. Tulipotoka pale tukaelekea kwa mtumishi mwingine ambao ndo kanisa ambao mpaka sasa hivi tunasali kule. Kufika kule nikaa tu tunamsikia huyo mtu ambao walikuwa anamtaja na ni mtumishi ambaye yupo mlimani anahubiri, yupo vizuri, ana macho ya rohoni. Tulipofika usiku, wale mibaraka wakanichukua wakanipeleka kwenye hiyo kanisa ambao mama hataki kunipeleka. Tulipofika kule, kwa sababu kabla sijapelekwa mimi kuna taarifa nazipata. Nikishapata hizo taarifa tunaenda tunaangalia hiyo madhabahu. Kama hiyo madhabahu kweli ni ya Mungu, itatafutika kila namna nisiende, nibaki nyumbani. Kama madhabahu sio ya Mungu nitaenda, na kwa sababu najua kwamba hiyo madhabahu kama huyo pia mchungaji anashirikiana na vitu vya kichawi, nitafika naweza nikaongea naye kupitia ndani ya nafsi, yani nafsi yake na kwangu ikawa naongea na asinifanye chochote, asiniombee. Kwa hiyo tulipofika pale katika ile madhabahu tukaona kabisa yani kuna uwepo wa Mungu. Wakawa wananishauri wale mibaraka kwamba nitafute chochote kwa akili yangu nisifike katika ile madhabahu, kwa sababu nikifika pale wanaweza wakanipoteza kabisa. Lakini mimi kiulimwengu wa roho nikaa na hasira, sikutaka hata kuacha kule kuzimu. Nilipoamka asubuhi, ile ndoto nikawa naikumbuka nilipofika kule kwenye ile madhabahu. Nikamfuata mama, nikamwambia mama, kwa nini kanisa ambao unataka kunipeleka ni kanisa aina gani? Akaniambia kanisa ni la kiroho, huyo mtumishi ana macho ya rohoni. Kwa hiyo twende utapona tu. Kwani nafikiri mimi napenda kukuona hivi? Mimi nikamwangalia mamangu nikapotezea. Nikaanza sasa kuchukua zile nguo nikawa nazikatakata kwa mkasi ili tu nisipate nguo nisiende kanisani. Mama akaniambia wewe endelea, akaja chumbani kwangu akanikuta naendelea kuchana zile nguo. Nilipofika alivyoniona vile, mama akaniambia endelea kuchana, lakini hata suruali utavaa utaenda tu kanisani. Nikatoka pale nikaa na hasira, nikaingia bafuni nikachukua kisu, yaani nikaa najichana ambapo mimi hata sielewi kama najichana, maumivu sisikii, imradi tu yani niumie nisiende kanisani, kwa sababu nilikuwa najua nikienda huko kuna maombi yatafanyika na ninaweza nikaachishwa kule kuzimu kabisa, au adhabu kali ninaweza nikaipata kuzimu. Tulipotoka pale mama tukavaa tukaondoka tukaenda huko. Tulipofika pale tule mtumishi Ambaye kabla sijajua hii redio, tukafika kule, huyo mtumishi akaniombea. Baada ya kuniombea sasa ndo nikaanza kuona zile ndoto hata ninazoziona kule kiulimwengu wa roho, nilikuwa sasa naanza kuzikumbuka. Nikawa nazikumbuka, akiwa anazidi kuniombea, akawa anaona kuna nafsi zipo nyingi za kishetani za kipepo kwenye mwili wangu bila mimi kujua. Baada ya hapo akaniombea, nikaona nafuu. Mama akawa ananipeleka pale kila siku, nilikuwa natolewa baadhi ya uchafu ambao bado upo kwenye mwili wangu, kwa sababu mibaraka ambayo nilipewa, ambayo malkia huyo alinipa, ilikuwa ni wengi sana, ambao mibaraka walikuwa wanatumika kwangu kunicontrol mimi, yani kunisaidia na kunicontrol. Baada ya hapo nikaenda shule. Baada ya kufika shule nikamwota yule nyoka, ambayo nyoka alikuwa na manyoya meusi. Huyo nyoka yeye alikuwa ndo kama msaidizi wangu tuseme. Baada ya kuona mimi naendelea kusali, narudi kwenye ulimwengu, sasa nikawa narudi kwenye uwepo wa Mungu, nataka kuanza kusali, akaja kwenye ndoto akanigonga. Baada ya kunigonga huku masomo, yaani akinigonga kwa sababu nilikuwa nishaanza kufaulu baada ya kwa yale maombi, nikawa nazidi kiwango changu cha masomo kinaanza kupanda. Alivyonigonga kwenye ulimwengu wa kiroho huku nikaanza kufeli tena upya. Tukarudi likizo mwezi wa 3, nikamwambia mama. Mama akanipeleka tena nikaombewa. Nilivyoombewa yule nabii yaani akatoa kama prophecy kwangu kwamba mimi ni mtu ambaye nimepewa kipawa na Mungu kizuri tu, na mimi pia nina macho ya rohoni. Baada ya kusikia vile kule kuzimu ilikuwa bado, yani nafsi yangu bado kwenye ile sanduku ipo, na nilikuwa sijui bado kama kuna nafsi yangu ipo kwenye sanduku. Nilikuwa najua kwamba nilikuwepo kuzimu na kumbukumbu zilikuwepo. Ule uwezo wa kunisaulisha ulikuwa, sikujua kama walisahau kunisaulisha, lakini nikawa nakumbuka tu bado. Kwa hiyo nikawa namhadisia mama vilivyokuwa vinatendeka, mpaka ananipiga, ananiumiza, ananipiga, ananisema, alikuwa sio mimi. Nikawa namhadisia tu mama, mama alikuwa anabaki analia. Lakini baada ya hapo mwezi wa 6 nilipokuwa shule nikaota tena nyoka amening'ata kwenye, yaani amenigonga kwenye shingo, akachukua damu yangu, akachukua na nyama yangu, akaondoka nayo.
Na mpenzi msikilizaji, akamgonga kwenye shingo, akachukua damu, akachukua na nyama, akaondoka nayo. Je, nini kiliendelea? Endelea basi kuitegea sikio 97.1 Live FM uweze kujua basi nini kiliendelea baada ya hapo. Basi Mungu akubariki sana.